Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristu, ni Jumatatu katika juma la 14, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Na somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Hosea sura ya 2 aya ya 16, tena ya 17b hadi 18 na tena ya 21 hadi 22. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 9 aya ya 18 hadi ya 26. Wapendwa, barua kwa Waebrania sura ya 11 inatuambia kuwa imani ni kuwa na uhakika ya mambo tunayoyatarajia. Injili ya leo inatuonyesha nguvu ya imani. Imani ni silaha thabiti ya Mkristo. Afisa huyu anapomwangukia Yesu miguuni, anaonyesha imani aliyonayo kwa Mungu kwa kusema, binti yangu amekufa sasa hivi, lakini uje umwekee mkono wako naye ataishi. Afisa huyu alikuwa na uhakika kabisa ya kuwa bintiye angepata uzima kwa kunyoshewa mikono na Yesu. Vile vile, mwanamke mwenye kutoka damu ana uhakika ya anayoyataka. Anasema, nikiguza vazi lake tu nitapona. Wapendwa, matukio haya mawili yanatuonyesha mfano wa sala isiyo na mashaka. Sala yangu ipoje? Naamini ninachokiomba nitakipata? Au ninasali kwa mashaka na kutoamini? Sala zetu zina nguvu tukiamini kuwa Mungu kweli anaweza. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.